All can be preached by faith.
Kila vyote vinaweza tengenezwa na imani.
In the morning, I prophesied to you that there are things you don't have today, which at this time next year you will have,
Asubuhi nilikutabiria ya kwamba kuna vitu ambazo hauna sasa, ambazo mwaka ujao wakati kama utakuwa nazo,
if you embrace them by faith.
ukizisubiri tu kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
You will have them in Jesus' name.
Utazipokea kwa jina la Yesu.
You will have them in Jesus' name.
Utazipokea kwa jina la Yesu.
Somebody say, I believe.
Mtu aseme ninaamini,
And because I believe, I receive the things that I don't have today.
na kwa sababu ninaamini nimepokea vitu ambazo sina leo, niko nazo kwa imani,
I have them by faith. In the name of the Lord Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo.
Mark chapter 11 and 24. The Bible says, therefore I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe. Somebody say, believe that you receive them
Amini ya kwamba umezipokea na utakuwa nazo.
and you shall have them. When I said the house that you don't have today, you will have it.
Wakati ninaposema nyumba ambayo hauna leo utakuwa nayo, amini na uko nayo.
Believe and you have it. Even before next year, you have it.
Hata kabla mwaka ujao utakuwa nazo.
When God spoke a son to Sarah,
Wakati Mungu alipomtabiria Sara mtoto
when did the child come?
kama alivyotabiri,
Immediately. 9 months was just for manifestation.
miezi 9 tu ilikuwa tu kidogo,
But that very day, she conceived.
lakini tu wakati ulipofika akapokea, akapokea.
She conceived. And the next year, she had already born a baby.
Na mwaka ujao alikuwa tayari na mtoto, na alikuwa ananyonyesha, alikuwa ananyonyesha.
And she was suckling her. She was breastfeeding her. So when you go home, may you conceive that which you don't have, so that the 9 months coming will be for you to nurture them in your womb.
Ukienda nyumbani, enda ukapokea kile ambacho hauna. Ndio wakati wa miezi 9 inapoisha, iwe yako ya kulea kwa tumbo lako.
Then on the 9th month,
Na wakati mwezi 9 unapofika, watoto zifike,
they will come out. And they will begin to manifest.
zianze kutumika,
Then people will begin to see you and say, Lord, what the Lord has done.
alafu watu waanze kukuona, waanze kuona vile Mungu ametenda.
See what the Lord has done. See what the Lord has done. Therefore has come to pass. See what the Lord has done. That will be my song from today.
Huo utakuwa
See what the Lord has done. Hallelujah. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord. I am 100% sure next year, a time like now, I will be singing with this song with something tangible in my hands, because the Lord will have given all that we waited for.
Yuko na uhakika mwaka ujao wakati kama huu atakuwa anaimba huo wimbo kwa furaha, maana atakuwa amebarikiwa.
Hey, that which you wait for.
Hicho ambacho unakisubiria,
When you pray, believe that you have it, and you shall have it.
ukiomba, amini kwamba uko nacho na utakuwa nacho kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Believe that you receive them, and you shall have them.
Amini ya kwamba utazipokea na utakuwa nazo.
That is the scripture.
Hilo ndilo neno, huo ndio ukweli, hilo ndilo neno.
That is the truth. That is the word. When this woman believed, she received a new life.
Wakati huyu mama alipoamini, alipokea maisha mapya
And she went to the city preaching.
na akaenda kwa kijiji akihubiri.
Her speech was changed. God is about to change your speech.
Alibadilisha maneno yake. Mungu yuko karibu kubadilisha maneno yako.
God is about to change your speech.
Mungu yuko karibu kubadilisha.
God is about to change your environment.
Mungu yuko karibu kubadilisha eneo lako.
You know, there are environments which are within you Of transport.
Unajua kuna maeneo ambayo unaishi kwa sababu ya vyombo vya kusafiria kwa usafiri wako.
Today, if you get a car,
Leo ukipata gari
you will change your route. So there are things you will never see.
utabadilisha njia zako. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo hautaona.
There are people who are used to you who will never see you again.
Kuna watu walikuwa wamekuzoea hawatakuona tena,
Because you will definitely change your route.
kwa sababu utabadilisha tu njia zako.
Even the guys who come from Kitengela or Athi River, if God blesses you with cars, your route will change.
Hata wale mnatoka Athi River, Mungu akikubariki na gari, njia zako zitabadilika.
You will no longer do panya routes.
Hautafanya kutengeneza hizo tunjia
But you will realize that for you to come here, you will realize for you to come to the church,
Utatambua kwako kuja kanisani,
you are first to drive as though you are going to Kiang'ombe.
lazima uende kama unaenda huko Chang'ombe, alafu ufanye U-turn
Then do a U-turn. Then drive towards Airport North Road.
na uende na njia ya Airport North,
Then after Taj Mall, you will overpass Taj Mall.
alafu utapita Taj Mall,
Then after overpassing Taj Mall, you begin to lie low.
na ukishapita Taj Mall
Then you take an exit.
utapunguza mwendo, alafu utapata njia ya kuingia.
The Taj Mall stage will be forgotten.
Hiyo stage ya Taj Mall utaisahau.
Hallelujah.
Haleluya.
Munyoki, when God blesses you with your car, you see these panya routes.
Munyoke, Mungu akikubariki na gari lako, unaona hutu tunjia tudogo hatutakuona tena,
It will no longer see you again because you will change routes.
kwa maana utabadilisha njia.
You know, my daughter knows Marabu stroke.
That is said to be that is said to be ash.
I know Emmanuel doesn't know Marabu stroke.
You from getting to the land has allotted for you.
Why? Because he doesn't pass where Marabu stocks are.
Somebody say amen.
Marabu stocks are found in East African School of Aviation, where we pass.
Last night I meditated about a thought and I said,
So ukipita pale Abigail atakwambia, "Daddy, nataka kuona Marabou Storks."
I think I have
Nawaambia ndio zile. Praise God. So when Manuel pray for your mother to acquire a car,
Emmanuel, ombea mami apate gari,
she will change your route,
atabadilisha njia yako.
provided you wake up early
Boreko tu amke mapema na usiachwe,
and you are not left behind. Because if you misbehave, you will be left.
kwa maana ukikuwa na tabia mbaya utaachwa, utakuja na matatu.
You will have to come with a matatu. You know, misbehaving sons are punished by being left behind.
Unajua wale watoto wako na tabia mbaya wanaachwa tu nyuma.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If Joshua dilly-dallies, he is left behind.
Joshua akikuwa
He has to find his way.
anatafuta njia yake.
I don't have time to waste waiting for anybody who is dilly-dallying. Praise God.
Hakuna muda wa kupoteza ukisubiri mtu ambaye hana haraka.
So if you want to come with me, you must be on my time.
Kama unataka kuja na papa lazima ukue kwa wakati.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And now we are going also to change.
Na hata sisi tutabadilisha.
If you must minister with me, you must be on my time.
Kama lazima uhudumu na papa, lazima ukue kwa wakati wake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We are shifting gears.
Tunabadilisha gia zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are pacing up. We are increasing our speed because we want to change our levels.
Tunaenda juu, tunaongeza, kwa maana tunataka kubadilisha hali yetu.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
If you believe, you must be faithful also.
Kama unaamini, lazima ukuwe mwaminifu pia.
And what is being faithful?
Na kukuwa mwaminifu ni kukuwa aje?
Being faithful is doing what God told you to do.
Kukuwa mwaminifu ni kufanya vile Mungu alikwambia ufanye.
Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus was giving an example of the faithful and the unfaithful servant,
Wakati Mungu alikuwa anapeana mfano wa mtu mwaminifu na asiye mwaminifu, alipatiana
he gave a parable of a master who was going on a journey
ya tajiri ambaye alikuwa anaenda safari,
and appointed one of his servants.
na mmoja kati ya wale watumishi wake
Yani akamteua, he appointed one of his servants to be serving the rest
akamteua mmoja wa watumishi wake akuwe anatumikia wengine
and giving them their portions at the appointed time.
na kuwapatia kila mtu haki yake wakati wake.
Now the Bible says when these servants misbehaves and does the opposite of what he was taught to do,
Na Biblia inasema wakati walikuwa na tabia mbaya wakafanya kinyume cha vile waliambiwa wafanye,
Yaani huyu mtumishi akianza kukua na tabia kinyume na vile alivyoambiwa, bwana wake, the master will come
Jesus. Bring what? The full tithe, not half tithe. The full tithe where?
tajiri wake atakuja
on a day unannounced,
kwa siku ambayo haijulikani,
and he will be found to be unfaithful servant,
That there may
na atampata kuwa mfanyikazi
and thereby put
and he
ambaye si
to
will be
mwaminifu,
the test,
cast out into
na atamfukuza
says the Lord of hosts,
the darkness, and there will be weeping
kwa giza, na kutakuwa na
if I will not
and
kulia
open windows
gnashing of teeth.
na kusiaga meno.
If you be faithful in the place where you work,
Ukikuwa mwaminifu kwa pahali pako pa kazi,
an overflowing blessing. Bwana Yesu asifiwe.
God will speak to your boss,
Mungu ataongelesha tajiri
So Abraham
and they will
wako
brought
notice your faithfulness.
na wataona uaminifu wako,
all that the Lord had asked.
They will notice your trust,
You know, sometimes
wataona kuaminika kwako,
because you are doing what you are taught to do.
believers, born again Christians, are given
kwa maana unafanya kile ambacho uliambiwa ufanye,
And that is how promotion comes.
instructions from the altar, but they ignore.
na hivyo ndivyo kuinuliwa kunakuja.
And the Bible says, out of that ignorance they perished.
I told you about how God lifted me when I came to the city of Nairobi.
Nilikwambia jinsi Mungu alivyoniinua nilipokuja
Ukisikia mhubiri akisema
I started
Nairobi.
nasikia kwa roho tutoe sadaka
working as a manual worker.
Nilianza tu kufanya kama mtu wa mkono.
hii, why don't question the spirit?
Yeah, mtu wa mkono, exactly.
It is the spirit that is
Praise God.
Bwana asifiwe.
speaking. The spirit was talking to Abraham
And while I was working as a manual worker,
Na nikikuwa tu hapo nikifanya kazi yangu,
and told him specifically what he was going to bring.
I was very faithful.
Wengine wanasema, oh,
nilikuwa mwaminifu,
I was very dedicated.
amepiga hesabu anahitaji 100,000,
nilikuwa nimejitolea,
I had just finished my O levels.
so amesema watu wa 10,000 wangapi, 5,000 wangapi, 20,000
nilikuwa nimemaliza tu masomo yangu yote,
And I came to the city.
wangapi. Wewe unaanza kureason kimwili
na nikakuja Nairobi,
And I was given the basic work one can be given.
kulingana na akili ya mwanadamu. If today God tells you to bring 20,000, you go and bring
na nikapewa tu kazi yenye nilistahili kupewa,
But I didn't count myself as somebody who has been to school.
it all by faith and stop it there. Don't question the speaker.
na sikujihesabu kama mtu ambaye nimeenda shule.
Don't question the spirit.
I was given my overall and I put it on.
Nikapatiwa overall na nikaivaa.
That is where brethren fail. I am talking about sons.
And I used to make crates of wood, wooden crates,
I am not talking about strangers. I am in the house of God where I am
Nilikuwa natengeneza kreti za mbao
very diligently.
talking to sons.
kwa ukakamavu,
Abraham was given specific
Very diligently.
kwa ukakamavu.
offering. He was told to bring an
Hallelujah.
Haleluya.
heifer of 3 years, a ram of 3 years,
And I could label them very smartly.
Na nilikuwa ninaziandika kwa ukakamavu.
a she-goat of 3 years, a turtle dove, and a pigeon.
And because God has blessed me with a nice handwriting,
And the Bible says he brought it unto it
Na kwa maana Mungu amenibariki na hati njema,
I would do the address very nicely.
all and divided them in the midst and laid each piece one
ningeandika hiyo vizuri sana,
Better than the guys who were doing it before.
against another. He killed them.
vyema kuliko wale ambao walikuwa wanafanya.
He laid them on the altar for the Lord to consume.
So when my boss was coming to the office,
And when you continue reading, the Bible says when it was
Kwa hivyo wakati tajiri wangu alikuwa anakuja kwa ofisi,
he could look at the packaged cargo
a dark, he laid together with you a
alikuwa anaangalia tu mizigo yangu ambayo nimetengeneza na anaona
and see a difference.
smoking fire
utofauti.
Then he could ask in his own language,
and a burning lamp passed between them.
Alafu anauliza kwa lugha yake,
who is doing the address nowadays?
Consumed.
nani anafanya hii kazi?
Then he was told it is Julius.
Alafu anaambiwa ni Julius.
Amen.
He noted it, but he didn't tell me anything.
Anaandika na hakumwambia.
So wakati unapoitishwa, Mungu akisema bring 10%,
And as days went on,
Na siku zikaendelea,
don't argue, don't bargain.
I had two bosses.
Usianze kusema, oh, hii ilisetiwa lini?
alikuwa na tajiri wawili.
When the other boss arrives in the morning,
Don't question the word of God. Wakati unasema God will elevate you,
Wakati bosi mmoja alifika asubuhi,
I could rush to his car
unasema amen jump. Ukiambiwa bring your tithe, jump
angekimbia kwa gari yake
and pick up his laptop bag,
and say amen.
apokee vitu vyake,
That is the best way to receive from God.
mfuko yake ya kompyuta yake.
We know, but sometimes people receive
mfuko yake ya kompyuta,
Then I could take it to his table
selectively. We must not be those who
na anaipeleka kwa ofisi yake,
and put it there.
receive the word of God selectively,
anaiekelea kwa meza.
Then with
but in totality, and believe.
Na muda tu
time, he realized that Julius always comes for my bag.
akaona Julius huwa anakujia mfuko wangu,
So he stopped burdening himself.
So he brought unto the Lord.
akaacha tu kujipatia shida.
So I could go and carry his bag
Kunguru ama ndege walianza
Angeenda ambebee mfuko wake
and set it up on his table
kutaka kuikaribia, akaogopa, lakini
na amwekee kwa meza
and put it on.
akalala usingizi mzito.
na anamfungulia.
So I started learning computer.
And the Bible says, verse number 13, and if that
Akaanza kujifunza kutumia tarakilishi.
Praise the name. Nobody had taken me to a computer class.
a surety that your seed
Hakuna aliyempeleka kusomea
But
shall be
kompyuta,
I know the on button.
in land that is not theirs,
lakini alijua
Hallelujah.
and
nini cha kufungua kidude.
So another day he told me, Julius, come and sit on my table
shall serve them, and they shall afflict them 400 years.
Wakati mwingine akamwambia Julius, kalia kiti changu
and help me do my invoices here.
Whom they shall serve
nisaidie kufanya hii kazi.
So I sat on a director's chair
diligently, and afterward shall they come
Akakalia kiti cha kiongozi wake
as a manual worker.
out in great substance,
kutoka kwa kazi ya mkono.
Hallelujah.
and shall go to your fathers in peace.
Then as time went on,
Praise the name of God.
Na muda tu ukiendelea,
the story is long, but let me cut it short.
You shall be buried in a
historia ni refu lakini wacha aifupishe.
I was told, you will no longer sweep.
good. So mimi tu ninawaambia, I want to challenge those who are
Akaambiwa sasa kufagia kwisha,
You will sit up.
saying they want to live a short, good life.
utaketi, utasimama.
And the man gave me the first tie.
Those are non-believers.
Na akampatia tai yake ya kwanza.
A believer shall live a long, good
I wish I kept that tie as a memorial.
Akajutia kwa nini
Prosperous life. Because
He gave me
hakuiweka.
God will fulfill, number one, all the days of your
my first tie
Akampatia tai ya kwanza.
life. He will give you an inheritance and heirs to inherit.
and told me, now you need to be putting on like the rest of the guys in the office.
You will not die alone.
Na akamwambia sasa utakuwa unavaa kama
You will die
And that
wote wa
surrounded by
is how I was
ofisi.
Praise the name of God.
promoted from downstairs to upstairs.
Na hivyo tu ndivyo akainuliwa kutoka chini hadi kwa
Now listen to verse number 16.
Until
ofisi
Mungu ameprophesy kwamba
today,
hadi siku ya leo.
wana ama kizazi, descendants ama mbegu ya
if I am going to search for a job,
Kama anaenda
Abraham
I cannot look
kutafuta kazi,
itakuwa kwa nchi ya
for a manual job.
hawezi tafuta kazi ya kuwa mtu wa mkono,
watateswa, lakini katika process ya kuteswa they will,
I will search for a manager's job.
atatafuta kazi ya kuwa maneja,
amen,
And because I believe in God,
kwa maana anaamini Mungu.
increase to seed the sons of the land
God will always give me that manager's job.
Mungu atampatia hiyo kazi ya kuwa manager
that God
And I will keep the trust
Kuomba na kupreach ili kutengeneza.
na ataweka imani,
because I know where it has taken me from
While you are suffering today, while you
kwa maana anajua mahali imempeleka na mahali imempeleka na mahali inampeleka.
and where it has taken me to and where it is taking me to. When you get an employment,
Ukiajiriwa
don't be enticed by small little things.
God is hiding. You are in hiding.
usifurahishwe na vitu vidogo vidogo.
Praise the name of God.
You are in a strange land.
Bwana asifiwe.
You are in a place you don't understand.
When you are given privileges at work,
And that is why sometimes you sit down and
Ukipatiwa nafasi kazini
don't abuse those privileges.
cry. You sit down and question God.
usizitumie vibaya.
You sit down and think.
In fact, if people know that you are born again,
You sit down and sometimes
Kama watu wanajua umeokoka
without telling you,
to God.
bila ya kukuambia,
Because unasema, naona masiku zinaenda, sijapata mchumba.
they will give you more responsible areas, more
Naona masiku zinaenda,
watakupatia mahali ambapo ni kwa hatari,
sensitive areas, because
sijapata nyumba yangu. Naona masiku
watakupatia mahali kwa hatari,
they know a born-again person
sijapata gari yangu.
kwa maana wanajua mtu ambaye ameokoka
Naona masiku zinaenda, kanisa hata halina shamba.
will not cheat. A
hatadanganya.
But God says
born-again person
Mtu ambaye ameokoka
he will set you.
will not lie.
hatadanganya.
So don't be lying that born-again believer.
The period you are suffering,
Usikuwa unadanganya wewe.
If you be diligent, if you be faithful, you will get better results.
Ukikuwa mwaminifu, utapata matunda mema.
Promotion does not come.
the days that you will endure
Promotion does not come.
Kuinuliwa kuji tu, kuinuliwa kuji
will be many than
It
tu.
the days of your suffering.
is provoked.
Somebody say amen.
And it is provoked by diligence.
Inakorogwa na inakorogwa na kukua,
It is provoked by trust.
Thank you, Jesus. Verse
inakorogwa na
It is
number 16,
kuaminika,
provoked by faith.
Bible says, but in the fourth generation.
inakorogwa na imani.
Somebody say the fourth generation.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't shy off of who you are.
The fourth generation tunaitaje?
Usijionee haya,
Kuna wana, kuna wajukuu,
Pray like a believer.
omba kama muumini.
kuna vitukuu,
If we go to a meeting, they know I am a pastor without telling them.
kuna vilemba.
Wakienda kwa mkutano wanamjua yeye ni mchungaji, na akipewa nafasi ya ubiri
And if I am given an opportunity to pray, I will not pray a weak prayer.
Mateso ilikuwa inafika fourth generation.
hataomba maombi ya unyonge, ataomba maombi ya pasta.
I will pray a pastor's prayer. Praise God.
Bwana asifiwe.
In the fourth generation, they shall come hither again.
So believing has results.
Kwa hivyo kuamini kuna matunda.
If you believe,
Praise the name of God.
Ukiamini
They shall come again.
you will not go home empty-handed.
Praise the name of God.
hautaenda nyumbani vile ulivyoingia.
If you believe, you will not live in the same level.
Ukiamini hautaishi tu kwa kiwango kimoja.
I'm telling you,
Ninakwambia
Right, and the Bible says, in the
where the house that you live
ile nyumba ambayo unaishi
same year, the same day, the Lord made a covenant with Abraham,
is because of the amount of your faith.
ni kwa ajili ya imani ambayo uko
saying,
Yes.
nayo,
unto your seed have I
Not because of your pastor.
sio kwa sababu ya
given
Not because of your standard.
mchungaji wako,
Not because of your salary.
Alafu akampatia
sio kwa ajili ya mshahara wako.
Everybody here, you must move out of the slums
Hata the I want to study the map of Israel as of today.
Kila mtu hapa lazima atoke kwa vijiji kwa imani,
by faith.
Ndio nione Gaza.
Just like your papa, the man you call papa, he left slums by force.
Does Gaza belong to Israel or belongs to Palestine?
kama vile papa alivyoacha kijiji kwa nguvu.
I think this should refer to the
Hallelujah.
Haleluya.
Bible.
And when I left slums,
Na wakati alipoacha kijiji,
life started responding for me.
Then we read the Bible and see what God said about the
maisha yakaanza kumkubali.
Hallelujah.
people of Israel.
Haleluya.
Hallelujah.
This is the
Haleluya.
I was transferred to a place
Let me just read for the sake of
Akapelekwa pahali
and given a 2-bedroom house.
na akapewa nyumba ya rumu mbili za kulala
number 13. And he said unto Abraham, know for surety, and blah, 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 blah.
From the slums
And in the fourth
kutoka kwa kijiji
to a 2-bed stone bedroom, 2-bedroom house.
generation, I will bring them out. And in the same day, the Lord made a covenant with Abraham, saying,
kwa nyumba ya chumba mbili za kulala za mawe.
I had to change my furniture.
unto your seed have I given this land, from the river of Egypt
Lazima na akabadilisha hata vyombo vyake vya nyumba.
The bed that I was calling my bed
into the great river, the river Euphrates.
Hiyo kitanda aliyotoka nayo kijiji
Tuangalie mpaka wa Misri umetoka wapi.
became nothing.
So Israeli lazima imepakana na Egypt.
ikakuwa tu bure.
I had to do a better bed.
Kama kuna nchi ingine iko katikati ya Israeli na Egypt, basi hiyo nchi ni ya Israel, sio ya mtu mwingine.
Alikuwa afanye jambo njema, aangalie kitanda chema.
Hallelujah.
Praise the name of God.
The armchair, you know, we used to be proud because we had some three-seater armchair.
Let me just say this because you must hear. People must see what God said. And the Bible says, for your information, the scepter of wickedness shall not set upon the allotted.
Tulikuwa tunafurahia sana tukikalia hako kakiti ketu ka skeleton.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
What God has allotted for his people, the
We were the bosses.
Sisi ndio tulikuwa matajiri.
scepter of wickedness will not set on it.
If you have a three-seater armchair
Kwa hivyo kama Gaza na Palestine
Kama uko na kiti ya watu watatu ya skeleton na
with 6 cushions,
ni nchi ya Israeli,
cushion 6,
you are the boss.
let me tell you, perishing they will
wewe ni tajiri.
But when God raised me,
perish.
Lakini wakati Mungu alipomuinua
Wengine wana symbolize, oh, na watoto hapo unawaona
that armchair became nothing.
hako Kiti kakakuwa useless.
But kama nchi si yako, si yako.
In fact, I took it to the kitchen.
Kama Mungu amesema hii
Akakabeba
The kitchen was big
nimempatia Israeli,
akakapeleka jikoni.
enough.
Na jiko ilikuwa kubwa.
nimempatia Abraham, nimempatia Isaka, then you get out of the land na
I took it to the kitchen.
Akakapeleka jikoni.
unajipatia shughuli, because if you stay there you will perish.
So I had to do my first 7-seater sofa set.
Ignorance will cause them to perish.
Na akanunua kiti cha watu 7.
So if the Amorites, they are fighting for a piece of land that belongs to
And that is how God shooted me up.
Na hivyo ndivyo Mungu alivyomuinua.
Israel, I'm sorry, they are fighting a losing battle.
Hallelujah.
Haleluya.
So where you are today
I don't know. Bible study.
Kwa hivyo pahali ulipo siku ya
is
Confirm the same
leo
because of your faith.
according to the reading of ours today.
ni kwa sababu ya imani yako.
The Bible says from the border
Blame your faith.
Lalamikia imani yako.
of Egypt to the great river, the river of Egypt, to the great
Blame your level of believing.
Lalamikia level ya maisha yako.
river, the river Euphrates. So mtu aangalie the river Euphrates ina fall wapi katika
Praise God.
Bwana asifiwe.
hiyo map. Praise the name of God.
I am saying this out of experience.
Anasema the Kenites, hiyo nchi amewapatia.
Ninasema haya kupitia yale nimepitia.
The Kenizzites
And I have no fear
Na siogopi.
amewapatia. The Kadmonites amewapatia. The Hittites, the land of the Hittites
because I know it works.
Kwa maana ninajua
amewapatia. The
If you
inafanya kazi.
land of the Perizzites
believe, you
Ukiamini
amewapatia. The land of the Rephaites amewapatia.
will get a believer's results.
And the Amorites and the Canaanites and the
utapata matokeo ya kuamini.
Hallelujah.
Girgashites and the Jebusites.
Haleluya.
So somebody should do a survey
We are here, I told you, because of our faith.
Tuko mahali hapa ni
and see where,
And
kwa ajili ya
how far the
we are not
imani yetu.
land of
permanent here.
Na tuko hapa kuishi
Israel goes.
Don't
Then they can begin to
kabisa.
be lied to by anybody.
talk of maybe fighting to take it back.
Usidanganywe na mtu yeyote.
We will not be too comfortable.
Whatever they want to do, they must study the word of God.
Hatutatosheka mahali hapa.
I pity those people here
But ignorance will cause them to perish in Jesus' name.
Ninahurumia wale watu hapa,
who think we can contend because of small little things
Praise the name of God.
wale wanaona ya kwamba tunaweza tosheka na vitu
So Abraham
which are built
vidogo,
knew how to worship God.
on an illegal portion of land.
When he brought the offering, he did not bring and run away.
vitu ambavyo vimewekwa kwa shamba ambalo halina vinasili.
He watched.
Excuse me,
He waited.
Jesus.
we need our own legal land,
Ukitoa sadaka, ukitoa tithe,
Tunahitaji shamba ambalo ni letu,
a place where we can land our vision,
wacha mtu wa leo ukiona next month Mungu hajakuletea
mahali ambapo tunaweza
a place where we
ahadi
weka maono yetu,
can establish ourselves,
inaanza kutoka huu, wacha niende nikatoe kwa kanisa ingine.
mahali ambapo tunaweza
Don't be
a place where God can establish us
kujikuza,
giving your tithe.
mahali ambapo Mungu anaweza akajionyesha
as his sons and
Doesn't mean you are giving it to
kwa watoto wake
daughters and servants and stewards of his mysteries.
na watumishi wake na watumishi wa neno lake.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Our faith will move us from here
Imani yetu itatutoa mahali hapa
to our land where we shall settle.
kwa shamba letu ambalo tutatulia hapo.
When we were talking about that God will amplify your steps of faith,
offering and sacrifices.
Wakati tulipokuwa tunaongelelea kwamba Mungu atainua hatua zako za imani,
and we read about the four lepers,
na tukasoma kuhusu wale wanaume wanne wenye ukoma, imani yao
their faith moved them from the land of deadness
iliwatoa katika shamba la ufu
to a land of abundance.
And what
kwa shamba la kuinuliwa,
And they delivered the entire city.
na wakakomboa kijiji kizima.
Let me tell you, Embakasi East does not require a member of parliament to be delivered.
to knowledge, perseverance, to perseverance, self-control, to self-control, goodness, to goodness, brotherly love, brotherly love, love.
Wacha nikwambie, Embakasi haihitaji tu member wa parliament akombolewe, ikombolewe.
You know all these things, we need to have them.
Mradi does not need just an MCA for it to be delivered.
And the Bible says, if we have these things, if we have perseverance,
Haihitaji tu MCA ndio ikombolewe.
Mradi needs men and women of faith
we have love, praise the name of God, then we shall
Mradi inahitaji tu wamama na wazee wa imani
to change his status.
be barren.
ibadilishe jina lake.
Embakasi East
Tutazaa sana. Bwana Yesu
Embakasi East
needs men and women of faith
asifiwe. Tutazaa watoto na
inahitaji tu wamama na wazee wa
to
tutazalisha mali.
imani,
change its landscape.
Tutazalisha na imani
ibadilike tu.
Glory to God.
yetu itazaa.
Utukufu kwa Mungu.
Mtu ambaye ni muumini huwezi ukakuwa bila mtoto, lazima uwe na urithi kwa jina la Yesu.
You know, until Uhuru became president,
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua hadi Uhuru akawa president,
Kwa Mungu hakuna tasa bana.
we didn't know what an expressway was.
Kwa Mungu hakuna tasa.
hatukujua hiyo njia ya njia sambamba ni gani,
Sara alijaribu kuwa tasa akaambiwa wewe si tasa, lazima uzae.
Yaani hiyo njia ya juu inaitwa expressway, ni kama njia ya moja kwa moja, sio?
Rebeka alijaribu kuwa tasa
hiyo njia ya moja kwa moja.
I used to carry people from abroad.
akaambiwa hakuna tasa hapa, lazima uzae. Rachel alijaribu
Nilikuwa nabeba watu kutoka ushago
And while we are driving along Mombasa Highway, Mombasa Road,
na tukikuwa Mombasa Road,
Hallelujah.
they could ask me, is this expressway?
Elizabeth ambaye alikuwa ni mamake John the Baptist.
na wangeniuliza hii ndio njia sambamba,
Then there was no expressway, yeah. So they could ask me, Mombasa Road, is this expressway?
na wangeniuliza hii ndio expressway,
Then I would tell them, yes, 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 yes.
na ningewaambia ndio,
Because I didn't know.
kwa sababu sikuwa najua.
God bless Kamwana wherever he is.
Mungu abariki Kamwana,
Because he changed the landscape of Nairobi.
kwa maana alibadilisha eneo la Nairobi.
You need one day to go and drive over the expressway and see how beautiful Nairobi is.
Unahitaji siku moja uende uendeshe expressway na uone vile Nairobi ni nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
And I think it took faith and believing in one's leadership.
The Bible says
Na ninaona ilichukua imani na kuamini kwa uongozi wa
and you shall supply all your want, and you shall prosper and your water, and I will take
Until Kibaki became president.
ndipo Kibaki akawa president.
sickness away.
Hallelujah.
There shall not Just obey God.
We didn't know what a bypass was.
Not be barren people.
Hatukujua bypass ndio nini.
The number of your days I will fulfill.
I remember one day,
Praise the name of God. So kama kuna mtu amekwambia, oh, wewe umefikisha 50, mwambie wewe endelea kuota uko na ndoto ambazo sioni zikikuwa sawa, you can dream again.
Raila Odinga was talking about expressways surrounding Nairobi. I mean, not express, bypass. He was talking about Eastern bypass, Southern bypass, Western bypass, and Northern bypass.
Praise the name of God. Wengi watakupatia 3 months, amen.
And the members of parliament then were like, what is he talking about?
There was a time somebody amenipatia 30 days.
This is an impossibility.
It was not long time ago, karibu more than 5 to 6 years ago.
But the guy believed in himself.
Watu wakasema huyu 30 days atakufa, huyu hawezi ishi.
He put the proposal on the table of the president.
But trust me, it is I am going to live a whole.
And the president says it is doable because it is legal.
I will be surprised and I will be strong.
Praise the name of God.
All the days of my life God will fulfill.
And that is why we have Eastern bypass.
Amen.
Na ndio maana tuko na Eastern Bypass.
And I will not live a shameful life. I will live
That is why we have Northern bypass.
Ndio maana tuko na Northern Bypass.
a life full of prosperity. I will live a life full of success in the
That is why we have Western bypass.
Ndio maana tuko na Western Bypass.
name of Jesus.
And now the Southern bypass.
Hallelujah. You must confess good things in your life.
Na sasa Southern Bypass.
From here,
Don't wait for the wicked to prophesy against you, to prophesy bad things.
Airtel, it is called Southern Bypass to Kikuyu.
If you be righteous, then you
Kutoka hapa Airtel kwenda Kikuyu inaitwa Southern Bypass.
Huko Gitaru.
shall be inheritance to your
Gitaru.
Then from Gitaru to somewhere in Kahawa West, it is Northern Bypass.
children's children, meaning that you shall not be barren, and you shall have plenty, you shall not be poor, none of us,
Kutoka Gitaru kwenda Kahawa West ni Northern.
Then from somewhere there, Membley, back to here, Cabanas, it is Eastern Bypass.
none of us will die a struggling life. Praise the name of the Lord. Actually, as we continue believing, our lives will become better.
Na kutoka hapo hadi Cabanas ni Eastern Bypass.
See better in our life.
So if you want to explore Nairobi,
Better is
Ukitaka kujua Nairobi,
take a drive from here.
anza safari yako hapa.
better and best is
Drive past Ruiru,
Tell your neighbor what
Zunguka Ruiru, enda Membley,
past Membley, past those places.
better and best is coming.
enda hizo sehemu.
Hallelujah.
Haleluya.
Past Ruaka
Praise the name of God.
Enda Ruaka,
to Ndenderu.
And that is exactly
enda Ndenderu,
Enda huko mpaka Gitaru.
what God is teaching us today.
tembea hadi Gitaru
Huko kwa kina nani, what do they call it?
Let us be righteous men, men of faith, not
Ichung'wah.
huko kwa Ichung'wah,
men of the flesh,
Then from there drive back again.
halafu sasa urudi.
Hallelujah.
men of sight, but
Haleluya.
You will be overlooking Kibera.
men of faith. Abraham believed
You will see how an amazing Kibera
Utakuwa unaona tu Kibera,
for righteousness.
slum is from the bypass.
Mungu akamhesabia haki kwa sababu
utaona tu vile Kibera ilivyo kupitia kwa bypass,
Then you drive back to Wilson Airport, back to Airtel or Sereni, and then you get back to Mradi.
hata na wewe kama umeamini haya maneno ya leo, Mungu amekuhesabia haki. Na kwa sababu ya hiyo, nataka uende utafute sadaka special
halafu urudi tu hadi Muradi.
If you believe,
kuonyesha kwamba umeamini.
Ukiamini
all things are doable.
mambo yote yanawezekana.
Abraham was asked a special
Hallelujah.
Haleluya.
sacrifice. A special sacrifice.
From today, you
Amen.
Kuanzia leo
have to be a man and a woman of faith.
This one was special. It was not ordinary.
lazima ukuwe mama
A
If you don't have a
wa imani.
ram of 3 years.
driving license, go and get one.
A ram of 3 years. A she-goat of 3 years.
Kama hauna driving license, enda utafute moja,
A a pigeon.
Wacha ikaage kwa mfuko.
uweke tu kwa mfuko.
If you don't have a passport, go and get one.
This one is not ordinary.
Kama hauna pasipoti, enda uchukue moja,
It was a special one. So you go
Ikaage kwa mfuko.
ikaage tu kwa mfuko.
look for a seed of 5.
If you don't have yellow fever vaccination, go and get one.
A seed of how many?
Ikaage kwa mfuko.
5.
Kama hauna yellow fever vaccination, enda uchukue moja.
Is it 500 you're going to bring?
So that the day when God will visit unannounced,
Is it 5,000 you're going to bring?
Ndio wakati Mungu atakapokufikia bila kusema,
Is it 50,000 you're going to bring? Is it 500,000 you're going to bring?
you will not be troubled.
hautakuwa na matatizo.
Is it 5 goats?
Today there are people who have not traveled abroad,
Is it 5 sheep? Is it 5 rams? Is it 5 what?
Sasa kuna watu ambao hawajaenda ng'ambo
Go and look for a seed of 5, an offering of 5.
even though there is an opportunity for them to travel,
na kuna opportunity yao ya kuenda
Bwana Yesu asifiwe.
because they don't have international travel documents.
Just obey.
kwa sababu hawana hizo documents.
Don't question me.
Felista, do you have a dream to travel abroad?
I am following the leading of the Spirit.
Felista, uko na hiyo ndoto ya kwenda ng'ambo?
Pester your mom to get yourself a passport.
I had not planned to say this, but the Spirit
Ambia mami afanye jambo.
Hallelujah.
had planned to say.
Haleluya.
That is what every visionary parent does.
I'm not saying my own things.
Hivyo ndivyo kila mmoja mwenye maono hufanya.
I'm saying the things of the Spirit. Praise the name of God.
Hallelujah.
Haleluya.
That is just a tip.
So go like Abraham went and he brought.
Hiyo tu ni kidogo.
On Sunday, I'm collecting that seed.
But that is where we are going to pause.
Na hapo ndipo tunamalizia siku ya leo.
Tell your neighbor, he is
May God bless
Bwana awabariki
collecting that seed.
and God do you good.
na Bwana awatende mema.
As you leave this place,
Ukitoka mahali hapa,
purpose to change your environment.
He will be collecting. I will be collecting that seed.
atumainia kubadilisha mahali unaishi,
Purpose to change your life
500, 5,000,
kubadilisha maisha yako
by what you believe.
something with 5.
kwa yale unayoamini.
In John chapter number 8,
5 million.
Yohana kifungu cha 8.
Jesus is arguing with the Pharisees and the.
You can bring 5 million.